Or any continent.
Labda iwe ni Ulaya, iwe ni Marekani, hapa Afrika au bara lolote.
In every family,
Katika kila familia,
to different generation,
kwenye vizazi tofauti tofauti,
there is a purpose why that family existed.
kuna kusudi. Kuna kusudi kwa nini familia hiyo imetokea au iko hapo.
Say amen.
Sema amina.
For you to be a Tanzanian,
Kwa wewe kuwa Mtanzania,
born from that family,
kuzaliwa kwenye familia hiyo,
come from that lineage,
kutoka kwenye ukoo huo, kuna lipo kusudi kwa nini uko hapa leo.
there is a purpose why you the one here today. Say amen.
Sema amina.
And because there is a purpose,
Na kwa sababu lipo kusudi,
always God follow.
mara zote Mungu anafuata,
And when he follows, he is always waiting for that purpose he wishes it to be fulfilled
na anapofuatilia anasubiri mara zote ili lile kusudi analolikusudia liweze kutimizwa
through anyone from that family
kupitia yeyote ndani ya familia hiyo
who has discovered that I'm from this family,
ambaye amegundua kwamba ninatoka kwenye familia hii,
but not for coincidence,
na si kwa bahati mbaya,
but for the purposes of God.
lakini kwa kusudi la Mungu.
And after that person discovered that
Na baada ya mtu huyo kugundua hayo
and is formed, God will fulfill the purposes of that family.
na akajikuta kwamba Mungu atatimiza makusudi katika familia hiyo.
Say amen.
Sema amina.
Say amen.
Sema amina.
That's why that God works with the family.
Na ndiyo maana Mungu anafanya kazi au anatenda na familia.
Tell your neighbor, God knows the family you are coming from.
Mwambie jirani yako kwamba Mungu anajua familia unayotoka.
Say amen.
Sema amina.
The Bible declares here that there was a family, and that family was living in the city of Nain.
Biblia inasema hapa kwamba kulikuwa na familia, na familia hiyo ilikuwa inaishi katika mji wa Naini.
The bad news here, the father has already left,
Habari mbaya hapa kwamba baba tayari alikuwa ameshaondoka, amefariki,
who was the head of that family.
ambaye ndiye alikuwa kichwa cha hiyo familia.
And that city had some walls,
Na katika mji huo, mji ulikuwa na kuta,
and it had some gates.
na kuta hizo zilikuwa na milango,
So everyone who could die,
kwamba kila mmoja ambaye angeweza kufa
they could open the gates and they take him out of the city,
wangeweza kufungua malango na kumpeleka nje ya mji, ikiwa na maana ya
which means he's no longer part of the city people.
kwamba yeye si sehemu ya watu wale wa mjini,
And if he has been not important to his family,
na kama angekuwa si wa muhimu kwenye familia yake,
there is nothing they can remember about him.
hakuna chochote wangeweza kukumbuka kuhusu yeye.
But the family just remained
Lakini familia inabaki
missing that responsibility of that person.
ikikumbuka tu majukumu ya yule mtu.
When he has left, when the family is in tears,
Wakati familia ikiwa katika machozi,
it means there is no any help because that person was the one who was concerned to do that.
ina maana ya kwamba familia haikuwa na msaada wowote, kwa sababu mtu huyo ndiye alihusika kuisaidia familia.
This family which was in Nain,
Hii familia ilipokuwa hapa Naini,
the Bible declared that the husband and the father died.
Biblia inasema mume na baba alikufa,
And when he died, the widow was left with a son.
na alipokufa huyu mjane akabaki na kijana wake wa kiume,
And all her hope was in the son.
na tumaini lake lote likawa kwa yule kijana wake,
And all the dream was in the son.
na ndoto zake zote zilikuwa kwa yule kijana.
The son. And she knew that if my husband didn't make it,
Na alijua ya kwamba kama mume wangu hakufanikiwa,
my son will make it.
kijana wangu wa kiume atafanikiwa.
Things were rotating in the family.
Mambo yalikuwa yakizunguka katika familia, lakini Biblia inasema wakati ulifika,
But the Bible said, time came, what attacked the father
kile kilichomkumba baba
came to attack the son.
kikaja na kumkumba
In the same city.
Lakini katika mji ule ule.
And if it was not Jesus,
Lakini kama isingekuwa Yesu, yule mama, yule mjane, yule mwanamke
that mama, that widow, that woman was going to be in more pain,
angeenda kuwa kwenye maumivu makubwa zaidi,
because there was no an encounter
kwa sababu hapakuwa na mkutano wake pamoja na Bwana.
with the Lord. The Bible declared that the son also died.
Biblia inasema huyu kijana naye pia akafa.
Tell your neighbor that in our family there are some bad gates
Mwambie jirani yako, katika familia yetu kuna malango mabaya ambayo lazima yafungwe.
must be closed. Say amen.
Sema amina.
There are some families,
Kuna baadhi ya familia
they have never seen anything good on earth
hawajawahi kuona jambo lolote jema hapa ulimwenguni,
because it started somewhere.
kwa sababu ilianzia mahala fulani.
And the only way to close those gates
Na njia pekee ya kufunga malango hayo
is to encounter with the Lord.
ni kukutana na Bwana. Mpe Yesu makofi.
Say amen.
Sema amina.
Say amen.
Sema amina.
The Bible declares that this widow was crying.
Biblia inasema huyu mjane alikuwa analia.
She cried after losing the husband.
Alilia baada ya kumpoteza mumewe.
Then time came, the devil wanted her to continue to cry.
Lakini wakati ulifika na ibilisi akataka aendelee kulia.
But remember, in that family,
Lakini kumbuka, katika familia ile kulikuwa na vitu vya thamani sana, kitu cha pekee.
there was a potential. Every family has something unique.
Kila familia ina kitu fulani special au cha pekee sana.
That's the purposes of God.
Na hilo ndilo kusudi la Mungu.
Tell your neighbor, we might be looking like,
Mwambie jirani yako, mwambie kwamba tunaweza kuwa tukafanana,
we might be speaking the same language,
tunaweza kuwa tunazungumza lugha moja,
we might be born in the same area,
labda tumezaliwa katika eneo moja,
but what we are carrying
lakini vile tulivyovibeba
is different with what you are carrying.
viko tofauti na kile ulichokibeba.
Say amen.
Sema amina.
That potential is godly
Kile kitu cha thamani ni cha kiungu,
because the potential doesn't come from the devil.
kwa sababu kile kitu cha thamani hakitoki kwa ibilisi,
But every potential
lakini kila uwezo unatoka kwa Mungu.
is from God. This family was in tear and sorrow,
Hii familia ilikuwa katika huzuni na machozi,
and the potential didn't come out,
na ule uwezo haukuweza kutoka nje,
neither explode
wala haukuweza kuvimba na kupasuka.
in the days of the father.
Wakati wa baba hayakuonekana,
But through the Son,
lakini kupitia mwana
it was inside.
kilikuwa kiko ndani hicho kitu chenye uwezo,
And that Son was walking with it.
na huyo kijana alikuwa anatembea na huo uwezo.
And by the time he's supposed to bring out the potential,
Na wakati ulipofika ambapo alistahili kuonesha ule uwezo wake, Ibilisi akatoka
the devil came out and he wanted to destroy the young man,
na akataka kumharibu yule kijana,
to put the same family
kuweka familia ile ile katika huzuni.
in sorrow. And the Bible declared when he died and they put him in the coffin,
Na Biblia inasema alipokufa na wakamweka kwenye jeneza,
they are quick people
kuna watu ambao wako haraka sana,
who are always ready to carry the potential out.
ambao wako tayari kubeba ule uwezo nje.
They want to take it out.
Wanahitaji kuutoa nje ule uwezo,
They want to take it where it's not supposed to be.
wanahitaji kuupeleka uwezo mahala ambako haukustahili kupelekwa.
And the Bible declares the widow was with some people of the city,
Na Biblia inasema yule mjane alikuwa na watu wa mjini pale, na alikuwa analia,
and she was crying. And what people could say,
na watu wakaweza kusema, wangeweza kumwambia acha kulia,
they could tell her, stop crying.
They didn't know the pain.
Hawakujua maumivu yake,
They didn't know what she's going through.
hawakujua yale anayoyapitia,
They didn't know where her hope was.
hawakujua wapi tumaini lake lilikuwa.
We thank God that when the gates open
Tunashukuru Mungu, wala malango yale yalipofunguka
and they are about to take the young man,
na wako tayari kumtoa yule kijana,
another group was coming in the city.
kundi lingine lilikuwa linaingia mjini,
And the leading person of that group was Jesus coming in the city.
na kiongozi wa lile kundi alikuwa ni Yesu, anaingia mjini.
The Bible said that they met on the entrance.
Biblia inasema wakakutana kwenye malango,
And when Jesus saw the group,
na Yesu alipoona lile kundi na watu umati mkubwa,
a big congregation, and he saw the coffin being carried, he saw the potential of a certain family.
na akaliona jeneza likiwa limebebwa, akaona uwezo wa familia fulani, na akasema
And he said, I need to find this family.
ninahitaji kuitambua hii familia.
And he passed it to some people.
Akapita kwa watu,
And when he passed it to some people, he saw the widow and he felt the pain.
na alipopita katikati ya watu akaona yule mjane, akahisi yale maumivu pia, na akamwendea yule mjane akamwambia,
And he went to the widow and he told her, I know you have been crying generation to generation, but this generation, for your son, you're not going to continue to cry.
ninajua umekuwa ukilia kizazi hata kizazi, lakini kizazi hiki kwa kijana wako hautaendelea kulia.
You must stop to cry.
Lazima usimame kulia.
Because beginning from the generation of your son,
Kuanzia kwenye kizazi cha kijana wako,
the potential is going to operate.
ule uwezo unaenda kutenda kazi, ule uwezo unaenda kutenda kazi,
The potential is going to operate. The potential is going to be on work.
ile uwezo unaenda kuingia kazini.
Tell your neighbor, every potential which I'm carrying for my family, it will not die in the name of Jesus.
Mwambie jirani yako, kila uwezo ambao nimeubeba kwa ajili ya familia yangu hautakufa katika jina la Yesu.
Say amen.
Sema amina.
The Bible declares, when the woman heard
Biblia inasema yule mwanamke aliposikia
somebody telling her not to cry,
mtu akimwambia usilie,
she was marveled.
alishangaa sana.
She said, how comes
Akasema, inawezekanaje kati ya watu wote hawa
among all people, just one man is telling me not to cry?
mtu mmoja tu ananiambia nisilie?
What's going on?
Nini kinaendelea?
She accepted the word of God
Akalikubali neno la Mungu.
and she was courage.
Kwa hiyo akajitia nguvu.
And when Jesus saw that she's ready
Na Yesu alipoona kwamba yuko tayari
to follow his instruction,
kufuata maelekezo yake,
Jesus went to those men who were carrying the coffin.
hivyo Yesu akawaendea wale waliokuwa wamelibeba jeneza
And he said, you need to put it down.
na akawaambia, hebu liwekeni chini.
Tell your neighbor, every power which have been carrying the potential of our family, taking it somewhere where it's not necessary, from today, it must stop.
Mwambie jirani yako, kila nguvu ambayo imekuwa ikibeba uwezo wa familia yetu kuupeleka mahala pengine, mahala ambapo haustahili kupelekwa, kuanzia leo lazima isimame.
Say amen.
Sema amina.
Let me tell you and be true.
Acha nikueleze kwa ukweli kabisa,
If your parents were so operating in higher levels
kama wazazi wako walikuwa wakitenda kwa viwango vya juu
and they knew Jesus before you knew him,
na walimjua Yesu kabla haujamjua,
you could be very far.
ungekuwa mbali sana kama wazazi wako wangefanya vizuri.
Say amen.
Sema amina.
Say amen.
Sema amina.
What took the father
Kilichomchukua baba
wanted to take the son.
kilitaka kumchukua na huyu kijana.
There is something you need to deny,
Kuna vitu unatakiwa kuvikataa
because your forefathers,
kwa sababu babu zako
they had their generation.
walikuwa na vizazi vyao.
If you are still alive, you belong to this generation.
Kama bado unaishi, wewe unamilikiwa na kizazi hiki.
You can say What come may.
Unaweza ukasema chochote kitakachotokea
In this generation.